Mimi naamini kwamba jukumu la kwanza la mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kuna amani na utulivu katika eneo lake, na hilo nililianza juzi kuona kwamba mkoa wa Mwanza unabaki kuwa salama, na nawaahidi kwamba jukumu hilo tutaendelea kulitimiza. Nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri inayoendelea na taarifa ya jeshi la polisi ambayo nimeona ikitolewa. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unabaki kuwa salama. Lakini la pili ni waahidi kwa wanaonijua, mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Kwa hiyo nitakuwa site zaidi kushughulika na changamoto za wananchi katika maeneo mbalimbali. Kuanzia tarehe 30 nitapita tu kujitambulisha haraka haraka, lakini baada ya hapo tutaandaa mikutano kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwasikiliza tu matatizo ya wananchi kila halmashauri. Lakini lingine ni kuhakikisha kwamba huduma zilizopangwa za kuwahudumia wananchi, iwe katika elimu, afya, maji, miradi hiyo yote tunaitembelea na kuona kwamba inatija na makusudio yaliyopangwa kuona kwamba yanatimia. Miundombinu yote ya barabara tutapita huko, na nimepanga ratiba nzuri ya kupata taarifa ya taasisi mbalimbali. Na tatizo la maji, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, upele umepata mkunaji. Sanga alikuwepo hapa kabla hajawa katibu mkuu, na nilikuwa nakuja hapa kama naibu waziri wa maji. Kwa hiyo wakati ule naondoka kuwa naibu waziri, kulikuwa na kero ya maji, na serikali ilikuja na miradi ya kuhakikisha inahudumia wananchi walioko milimani. Kwa hiyo nitapita na kuweza kuona, lakini kikubwa ahadi yenu kwenu, mimi nataka kuwa mtumishi wenu, naomba mnisaidie. Umoja na mshikamano ni jambo la muhimu sana. Mimi moja, kwanza hutonikuta sana ofisini kwa sababu napenda kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo majungu siyataki. Maugomvi yenu huko yaliyopita sijui nini, siji kuyaamua mimi. Mimi nataka umoja na mshikamano. Tunataka kuleta mahusiano, kuwaleta wananchi wote pamoja na serikali kwa pamoja. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi. Kuona kwamba ilani inatekelezwa, kuona kwamba Mwanza inakaa pamoja. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri kwamba baada ya hapa basi Makalla naye nimpelekee fitina hii na nini, mimi simo katika hayo. Nimekuja kufanya kazi. Tumeshaambiwa kazi ziendelee. Kwa hiyo nataka kusikiliza kero za wananchi, kuwatembelea huko, kujenga mahusiano mazuri ya wananchi na serikali. Nataka mahusiano mazuri ya chama na serikali niliyoyakuta yaendelee. Taleta mahusiano mazuri zaidi na kuyaboresha ya makundi yote, wa machinga, bodaboda, kukaa vizuri na serikali ya mkoa ili tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Malima amenipa sifa ya kiungo mmoja hatari sana. Alianza kazi hiyo, lakini na mimi ndoto yangu ni kuhakikisha kwamba Mwanza inapata timu ya ligi kuu. Haitakuwa na maana ya mimi kuwa mdau wa michezo alafu nisifanye jitihada za kuhakikisha kwamba Mwanza tunapata ligi kuu. Mkoa wa Mwanza na mkao wake na jiografia yake ni mkoa mzuri na ni mkubwa kiuchumi. Naamini michezo inao uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la hapa kwa wananchi, mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu tukishakuwa na timu iko ligi kuu, timu zote zitakuja hapa. Hoteli watafaidika, mama ntilie, bodaboda, makundi yote. Kwa hiyo kuna umuhimu huo wa kuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa huu. Na yote haya tukishayafanya, tukaleta mahusiano, tukawasikiliza wananchi, tukatengeneza mahusiano mazuri, maana yake na Chama cha Mapinduzi Tutakuwa tumewatendea haki na kuwapunguzia kazi katika uchaguzi unaoanza mwakani na 2025. Kwa hiyo na mimi kazi zangu zinalenga katika hilo bila kificho. Wananchi wafurahi, waipende serikali na serikali inayotajwa kwa jina ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na yote sisi tuko tayari kufanya na kushirikiana na vyama vingine katika kufanya siasa safi za kiungwana kwa kujenga hoja kwa wananchi na si kuchafuana wala kitu chochote. Mimi kama mkuu wa mkoa nitaonyesha mfano huo.